The way ambavyo umezungumza hapa kwamba toka Harmonize anakuja pale umezunguka naye kwenye media tour na vitu kama hivyo, inamaanisha toka yuko mchanga mpaka amefika kwenye level fulani hivi, wewe umehaso naye kwenye hapa na pale kwa namna moja ama nyingine. Ulitegemea kwa Harmonize kuweza kuondoka kwenye WCB? Yani kwa upande wako wewe, jinsi maisha ambavyo yalikuwa pale WCB, ulitegemea kitu kama hiki?
Yeah, nilitegemea, nilikiona.
Kwa nini umesema ulikiona?
Binadamu the way tunavyoishi tu, kuna mtu unamuona kabisa huyu yupo hapa, lakini kuna siku kuna kitu na fulani na fulani kikikaa sawa huyu anaondoka. Mimi nilikiona. Yaani naongea ni for real, yani kama kuna mtu atachukia achukie, lakini kweli nilikiona. Na siku ukiweza kupata nafasi ukikutana na Ricardo Momo muulize, kuna siku Robi ashaye kukwambia kwamba huyu atatusumbua baadaye. Wallahi na hapo kwa Mungu. Nililiona na nilimwambia Momo, na Momo akaniambia mwenyewe nimeliona, lakini ana mikataba. Kama ana mikataba hatuwezi, hakiwezi kuharibika kitu. Ni story ndefu na ningekupa ningekwambia ukweli, kwa sababu nakumbuka sisi ni mashabiki wa Diamond. Unaelewa? Lakini kuna ukiwa mashabiki wa Diamond tulikuwa tuna magrupu yetu, yani WhatsApp nini, unakuta tupo wengi, Insta ulikuwa ukizingua sisi tunatagiana, tunakuja wewe umezingua kuhusu Diamond tunakufuata kinoma noma. Kuna grupu la WCB. Ile grupu la WCB mimi nipo, kuna mshikaji ka comment ndani ya grupu. Yaani for love tu bana Harmonize, hicho kiatu ulichovaa ulikivaa kwenye media fulani vya TV jana, afu leo umekivaa kwenye media nyingine. WCB hatupo hivyo, badilika au nikudesign mwambie. Sasa kile kitu ka comment kwenye group letu sasa hajakitoa nje. Kwa hiyo mimi nipo na Harmonize karibu, nikafanya kumwambia tu bana Hamo, kuna mtu kwenye group kasema hivi na hivi. Ah, hebu vipi kipindi hicho mimi naendesha gari. Hebu nione simu yako nione alivyoandika. Nikampa simu. Kumbe alivyompa simu akachukua namba. Anarudisha simu yangu naona kampandia. Matusi, unajua mimi napata hapo, unajua mimi nafanya nini? Wewe hayakuhusu, sijui nini nini. Yule jamaa akarudishwa kwenye group ile voice. Akairudisha kwenye group. Na mimi nimeongea kwenye group na sisi tunamsupport Harmonize kwa sababu ni biashara ya Diamond. Lakini sisi sio timu Harmonize. Lakini tunafanya kwa sababu ni biashara nani ya Diamond. Unaelewa? Sasa Harmonize alivyofanya vile, ina maana watu wakammind sisi leo hii atakuja msanii mwingine tutashindwa kumsupport kwa sababu baadaye atakuja kutuletea dharau kama sisi tunawasupport kwa sababu ni biashara ya bro, tushaamua kumsupport bro. Kwa hiyo kile kitu mimi nikawa nilitengeneza picha, tukawa tumediscuss, lakini kiukweli naomba niseme kama atasikia akimind it's okay, lakini kwamba kwa mimi nilishaliona kwamba yule akipata hela anaweza kwenda South akashoot kufanya nini, anaondoka. Lakini kibinadamu haipo hivyo. Leo hii zile hela ambazo amelipa Wasafi alikuwa anaweza akawa Wasafi akafanya matukio akiwa pale pale Wasafi. Haimaanishi tu kutoka nje ya WCB au kutoka kwenye lebo eti ndio unaenda kuwa mkubwa zaidi. Haipo hivyo. Unaweza ukawa ndani ya lebo kwa sababu ameondoka hana management. So umeondoka pale labda una tatizo na management. So utatengeneza na management. Si ndio kile kile lazima uwe na management. Kwa hiyo haimaanishi kwamba eti Robi leo anafanya movie na kina Kitala na kina Stani, akigombana nao akaanza kufanya mwenyewe ndio atakuwa mkubwa. Haipo.
Lazima atengeneze.
Mwambie mimi nipo na hawa, nitaendelea kufanya kazi na hawa. Haimaanishi tu kugombana na mtu ndio kufanya uko mkubwa au kuondoka eti ndio uwe mkubwa. Hapana. Unaweza kuwa chini ya management ile ile na ukawa mkubwa.
Nimepata kitu hapo. Kwa upande wako labda wewe unahisi hii kitu ya Harmonize kuondoka kwa Diamond Platnumz imemuuma au kuna kitu fulani kimepungua kwake?
Yaani sijakuelewa kwamba mume na Diamond. Diamond hajamuuma. Hajamuuma, anaona ni kawaida, ni life, nini maisha ambayo lazima uyapitie. Kwa sababu sio msanii wa kwanza Harmonize kuondoka. Ushaelewa? Kuna wasanii wengi washakuwa na watu wanaondoka. Alikiba ashawahi kuondoka kwa Duli. Alikuwa msanii wa Duli. Alikiba mwenyewe kuna wasanii wameondoka. Sijui unanielewa. Kwa hiyo inawezekana hata Diamond kuna sehemu anayo kuwepo afa akaondoka. Ni sehemu, kwa hiyo hawezi kuchukia.
Unajua ni kwa mfano wewe umezungumza labda kutoka kwa Kitale na vitu kama hivyo. Unajua kuna ile level inafikia mtu anakuwa amekuzoea sana, unajua zile. Kwa sababu tukiangalia kwenye uzinduzi wa mitambo ya Wasafi FM, Wasafi TV, Harmonize alikuwepo, umeona. Afu ghafla binivu tunakuja kumuona anaondoka pale. Lazima itakuwa ina kustress katika namna moja ama nyingine.
Hivi bro, nikuulize kwa mtazamo wako unaona Harmonize kaondoka vibaya Wasafi? Hajaondoka vibaya na wala tatizo na Wasafi. Ukifika kipindi mtu mmeongea na mkakubaliana bana, ndani ya mkataba kulikuwa na hichi na hichi na hichi na hichi, mkataba unasema hivi na hivi na hivi, na mkakubaliana na ukalipa, na maana ni vitu ambavyo vipo, hujaondoka kwa ubaya. Kwa hiyo hana tatizo na Wasafi. Ndio maana hata mashabiki wa Wasafi unaona saizi wanampost, wana comment, wanamsupport Ibra. Ndio muziki unavyotaka, ili muziki uko lazima kuwe na vitu kama vile. Kwa hiyo mimi naamini hana tatizo na Wasafi na wala sije kumsikia Diamond anamzungumzia vibaya, na hawezi kumzungumzia vibaya.
By the way, nimepata kitu hapo kutoka kwako, lakini nataka tuzungumze sasa kidogo kwa sababu umetupa historia fulani hivi kali sana. Nataka utupe historia kutoka kwenye bajaji mpaka kufika kwenye kuendesha gari na vitu kama hivyo. Ilikuwaje hapo?
Kuendesha gari ya
Kuendesha, nimekuona kwenye baadhi ya hatua na nini, yani kuna movement fulani hivi naziona.
tour za Rayvanny. Mimi ni familia ya Wasafi, kwa na Rayvanny pia ni mwana Wasafi na mimi ni mwanangu. Unajua riziki inaongezeka pale unapoigawa kwa kijana mwenzio ambao unaona ana hustle. Au sio? Kwa hiyo Rayvanny ameamua tugawane riziki, mwanangu sogea tufanye hivi bana, kuna tour ya Mbeya hivi na hivi na hivi, gari hii hapa, ibrandiwe, sogea Mbeya. Kwa hiyo yani sija hustle kufika kusogea pale. Nimehustle kutoka kwenye maisha yangu kwenda kwenye bajaji kuwa mwanafamilia wa WCB. Ndo kuna njia lazima uzipitie na kuna watu wanakuona. Unajua kuna kitu unakifanya wewe, watu wanakiona, alafu kuna wa nje wanakusema vibaya kukukatisha tamaa. Kwa hiyo hutaki kuwasikiliza wale. Mimi nafanya hichi. WCB nimeipenda. Sio, sijaambiwa na mtu niipende. Kwa hiyo wa nje unaongea kunizungumzia, oh, unawashobokea, sio unafanya nini? Mimi nimependa. Wewe umejichora, mimi na tattoo hii hapa bro, na sitegemei kuifuta na ipo milele never, na Diamond anaijua na wapo. Na nini hii tayari ilikuwa inaonyesha kwamba mimi nitakufa na nyinyi. Na ipo hivyo.
Labda hapo umezungumza kitu kama hicho cha watu ambao wanazungumza, haikukati wewe kusikia labda yule ni chawa wa WCB, yani maneno yale ya pembeni ya watu, haikukati kwa namna moja ama nyingine?
Mimi ni big chao, so chao. Yani ndo nafurahi, yani unavyoniambia wewe ni chao, najua kumbe unajua kama mimi nipo. Na yani wewe unavyoniambia ndo sasa ndo ninavyopenda kwamba ushajua mimi nipo kule. Kwa sababu mimi sikuombwa, silipwi, nikilipwa ni mimi nimeamua. Lakini sasa ndani ya moyo wangu mimi najua nini nakipata kutoka WCB. Mimi nikiwa na shida nikipiga simu hapa sasa hivi kwa Diamond, bana Bigi nimenasa hivi na hivi na hivi ndugu yangu, muamala unasoma. Nimefiwa mimi, nipo Moshi, nimepost nimefiwa, Diamond kaona, kaniuliza bana Robi hivi, nikamwambia nimefiwa, fresh basi Makame atakucheki. Baada ya muda muamala umesoma. So lazima mtu ufanye kazi ya kulipa hapo hapo, anaweza kuja kukulipa siku una shida ndo amenilipa leo. Kwa hiyo mimi bado naendelea kufanya, ndio ukiona nipo na WCB lakini silipi, lakini najua kuna faida. Unaelewa? Nafanya movie leo lakini hamna mtu amekuja umekaa nyumbani tu mtu anakufuata njoo tukafanye movie. Kuna vitu pia unavifanya, so zako zile mtu anaona huyu tunaweza kuwa naye, huyu tunaweza kusogea naye. Unaelewa? Yeah.
Tuzungumze kidogo kuhusiana na manenoyakuambiwa. Bana, umetisha sana mule, umefanya mambo makubwa pia, unajua zile. Ilikuwaje ukakutana na Kitale?
Kitale tena nakupa ni historia nyingine tena kuhusu hizo hizo bajaji. Mimi kipindi nipo na Diamond, kuna producer mmoja wa kipindi cha Uondo TV, ni TVE na radio na EFM bana, anaitwa Ashamanga. Ashamanga mimi nadhani alikuwa anafuatilia account yangu akanajua, lakini kuna mshikaji mmoja ni mchezaji mpira anaitwa Juma Mazi. Juma Mazi mimi ni mwanangu, tulikuwa tunakaa nyumba hii moja. Na yule Asha alikuwa ni mshikaji wake sana, Juma Mazi Ashamanga, akawa anakuja pale, akiondoka mimi nambeba bajaji naondoka naye. Ile bajaji anaiona ilivyo, na watu wanapiga story. Kipindi naongea akaniambia, wewe mwanangu inabidi nikutafute siku kwenye kipindi chetu cha Uondo kuna segment yetu inaitwa Star Kitaa. Wewe unaweza kuwa ni star wa kitaa. Yaani upo mtaani unazungumziwa, unavuma mtaani kutokana na matukio yako. Inabidi tufanye siku moja uje ufanye. Nikamwambia fresh. Kule kuna siku ananipigia simu, Robi upo wapi? Nikamwambia mimi nipo Magomeni naenda Kariakoo. Bana, kabla saa 5 naomba uwe umefika EFM basi hapa tufanye tukio. Nikamwambia fresh. Kwa nimepaa nikasogea saa 5 akaandaa kipindi. Kule kwenye kipindi nilipewa masaa 3. Bro, kupewa masaa 3 kwenye redio ni jambo kubwa sana sana sana. Sasa baada ya kutoka pale nikasema narudisha vipi hizi fadhila? Kwamba kwa sababu tangazo moja kwenye redio nimefanya research yangu naambiwa ni mamilioni ya hela. Mimi nimepewa masaa 3. Nikiwaambia asante asante haitoshi. Hata leo nikisema nawaambia Wasafi, namwambia Diamond, eti Diamond asante haitoshi. Kuna sehemu Diamond kanieka, kuna sehemu Wasafi amenieka, siwezi kusema asante. Namfuata Rayvanny, da asante bro unanisaidia, haitoshi. Kuna vitu unatakiwa uvifanye ambavyo vinamuonyesha yule mtu na kureflect kwamba huyu anarudisha fadhila. Nilipotoka pale mimi nikaenda nilikuwa na picha za Diamond, nilikuwa nimezitoa zile, nikaweka watangazaji wote wa EFM unaojua kuanzia kipindi chao cha asubuhi kile, kipindi chao cha michezo kile, kipindi kile kina Maulidi Kitenge wako pale, inakuja kipindi chao cha mchana kile cha yule jamaa nani Jabiri Saleh nadhani cha mambo ya hip hop, kinakuja kipindi cha ubaoni kina Mpoki sijui kina Imakapanga, kina kitoka kile kile kinafuata kipindi cha michezo. Inarudi michezo, afu usiku inaingia kina kipindi cha kina Samuel Love Fido, kipindi cha genge kile cha Sengeri. Nikawa nimewapachika design wamejaa kwenye bajaji.
Sasa siku ashamanga na hiyo, mwanangu kwani umefanya hivi sijui nini, katubajaje kwenda picha za Diamond kwa umetoa, ngambia mnachokifanya nyie pia kwangu ni kikubwa. Sasa siku napita Magomeni kukunja kona kwa Sheaya, kuna noe inanipita, ile noe kama inanipita jamaa anashusha kioo. Ah, mwanangu vipi fresh? Ah, poa mwanangu fresh, fuatilia akaunti yangu ni Kitale. Kwa nafuatilia akaunti yake, kumbe alivyokuwa nyuma yangu alichukua video kwa sababu Kitale ni mwanafamilia wa EFM. Akawa amepost bwana udogo mimi namtafuta, nitampa zawadi ambayo yeye hatoamini. Kweli mimi nikawa nimepoa. Kuna siku nikakutana naye kwa Dick Sound. Kwa Dick Sound kama nituma nikambadilishia tairi. Narudi Kitale anauliza bana bei gani? Nikamwambia fresh bro, usijali kawaida fresh. Ah, maana mimi nilikuwa nikulipe. Nikamwambia hamna, usinilipe. Siku nyingine tena kuja nakutana na Kitale Magomeni, maeneo karibu na maskani kwetu, anapita nikamsalimia hivi, njoo mwanangu da. Mwanangu na njaa hapa afu sina hata hela chips, hebu nichukulie chips. Mimi nikanunua chips kweli nikampa. Ah, anatoa 10,000 shika kwa nakutania, nikamwambia bro wewe nenda usijali. Sasa sikiliza, nigie namba yako mimi nitakutafuta. Kweli siku hiyo yupo Kigamboni ananipigia simu. Robi upo? Nikamwambia Magomeni. Basi njoo mwanangu, njoo Kigamboni. Unaweza kushoot, unaweza kufanya movie? Nikamwambia naweza kufanya. Naenda pale akaniambia nilikwambia nitakupa zawadi, sasa ndo nakwambia kukupa zawadi. Siku ile mimi nakwambia ile chips hela nilikuwa nayo, lakini nilikuwa nakupima una moyo wa aina gani, kwamba nikakugundua una kitu ambacho mtu anaweza kukusaidia alafu usirudishe pale, lakini ukavumilia ukakaa nalo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nahitaji kurudisha kwako. Basi ndio ikawa imeanza pale tamthilia, maana kwamba sini yangu ya kwanza mimi nipo supermarket. Sijawahi kukaa mbele ya kamera, sijawahi kushoot movie yoyote, ndo nimeanza kwa Kitale, na Kitale ndo amenitengeneza, na Kitale ndo ananibrand mpaka sasa hivi.
Tusizungumze sana kwa sababu muda wa swaumu wa kufuturu unakaribia kufika. Nataka tu niambie baadhi ya sini ambazo zilikupa changamoto, lakini baadhi ya sini ambazo unazikubali, unapenda kuzirudia kuzitizama kwenye manenoyakuambiwa.
Kwenye manenoyakuambiwa sina ambazo zinipa changamoto, ujue kwa kuwa nilikuwa na hamu na ule moyo wa kufanya, sikusumbua. Ndio maana Kitale sini ya kwanza alifanya kama ananijaribu. Ah, mwanangu nimeona unaweza, tutaendelea. Lakini ile supermarket alikuwa kama ananijaribu, aone unaweza, unaweza. Sini ya pili unaweza, sini ya tatu sijakoseaga. Sehemu nilokuja kupata tabu, nilokuja kusumbuka ndugu yangu ni kwenye tamthilia mpya ya binadamu. Acha, ile tamthilia ile ni kali, afu ina vitu ambavyo vinaumiza kichwa. Kwanza sasa nikuja kujua tabia ya Kitale, ukikosea yuko tayari mshuti kuanzia saa 1 mpaka saa 1 jioni. Mshuti hata kipande kimoja tu, lakini kwamba kiwe kizuri. Mtarudia ukikosea, alafu taka yeye ndio kiwe. Hata kama mmeshindwa bana, leo tumeacha, kesho tutaendelea. Ila tunataka tupate kitu kizuri. Kwa hiyo ndio yani changamoto naweza kusema zipo kwenye tamthilia ya binadamu. Ah, binadamu ni noma. Tamthilia ya binadamu. Ah, nadhani tela zake unaziona tu zinavyoruka ruka, ni noma. Hii haijaitokea.
Sawa, mimi nakuwaisha kwa sababu naelewa. Nataka tu niambie kile ambacho umekifanya mpaka saa hizi, mafanikio kwa upande wako wewe yapoje?
Mafanikio yapo. Mafanikio yapo. Kupata njia tu ya kufanya mambo mengine kuhusu movie kwangu mimi naona ni mafanikio. Baada ya Kitale kunifanyia vile, kuna watu wananifuata, kwa hiyo ni mafanikio pia. Nimshukuru Kitale kwa hilo pia. Unaelewa? Nashukuru Wasafi kwa hilo, kwa sababu Kitale pia asingeniona, kwa sababu chanzo ni nani? Ni Wasafi. Unaelewa? Akaja EFM, EFM ndo akaniona Kitale. Kwa hiyo nawashukuru wote ambao wameplay part ya kumfanya Robi mpaka leo yupo hapa. Niwaahidi nitafanya vitu vingi vikubwa sana, ila faida zipo. Siwezi kuzizungumza sasa. Unajua kuna watu ukizungumza si shansa kuringa yule mambo yao ya Wasafi anaanza kujigamba. Siwezi kuzungumza. Na siwezi kuvitaja, ila wao wataviona tu kinapita kile fulani, kile fulani, fulani yuko sehemu fulani, sehemu fulani naishi sehemu fulani, wao wataona.
Labda Robi naye ana mpango wa kuanza kushika watu wengine kama yalivyoshikwa, kwa sababu tunaamini kama mtu amekusaidia wewe pia utasaidia, ingawa bado hujafika kwenye level ambazo unazitaka.
Kuwashika siwezi.